Ninaletewa mtoto wangu pap nimnyonyeshe. Hamwezi amini, niliiona sura ya yule mchepuko wangu. Kiukweli, hata sijui nitafanya nini. Yaani nipo kwenye wakati mgumu ambao sielewi nitafanya nini. Maisha yangu yamefika sehemu ambapo nahitaji msaada kwa kweli. Yaani sijui, ninaomba ushauri kwa sababu ninahisi kuchanganyikiwa. Akili yangu inavurugika, mawazo yangu sielewi nitafanya nini. Mimi ni mama na ni mke. Tumeoana na mume wangu sasa tuna miaka 10 kwenye ndoa. Lakini kama mnavyojua wanaume ni watu ambao wengi wao sio waaminifu. Hivyo haikuwa tofauti sana kwenye ndoa yangu. Ambako mume wangu baada tu miaka 3 ya kwanza ya ndoa, furaha ya ndoa yote ilitoweka. Akaanza kuwa ni mwanaume wa vipigo, pombe. Sana sana nikaja kugundua kwamba kuna mwanamke nje. Amepata mwanamke ambaye amemshikilia mume wangu. Na mwanamke huyu alisababisha kwamba mume wangu asione thamani yangu tena. Asinione kwamba mimi ninafaa, yani ninajali. Kiukweli niliteseka mno. Nimeteseka sana ndani ya miaka 4 nikijaribu kuhangaika huku na huku, hapa na pale, kutafuta suluhisho ya nini nifanye, yani nini niokoe ndoa yangu, huyu mwanamke nifanyeje. Lakini kila njia nilotumia kiukweli ilikuwa ikinirudia, kwa sababu nilimtafuta yule mwanamke nikamface. Kumface nikamweleza, yani ninaomba, nikamuomba achane na mume wangu. Lakini cha ajabu akaenda kunishtaki kwa mume wangu. Mume wangu akaja akanishushia kipigo, kipigo kikubwa sana. Kipigo ambacho nilishindwa kuvumilia, yani nilijisikia maumivu toka ndani ya moyo wangu na ndani ya roho yangu, na nikabaki sina nguvu yoyote, sina chochote cha kufanya. Kiukweli maumivu yale yalidumu kwa miaka kama 4. Na maumivu yalivyozidi sana nikaona ya nini? Kama mwanaume ananifanyia hivi, amepata mtu huko, anamjali, anamuona yeye ndo wa thamani, mimi sina thamani tena. Na watoto wake hapa amenizalisha watoto watatu, lakini haoni thamani yangu. Nikasema na mimi isiwe shida, nikapata na mimi mchepuko wangu. Maisha yakaendelea taratibu, kule kukosa furaha kwangu, kunung'unika nung'unika, kulialia mbele zake kukaanza kupungua, kwa sababu huku kwa mchepuko nilikuwa ninapata amani, ninapata raha, ninapata furaha. Nikaanza kusahau maumivu yake. Nikayasahau kabisa maumivu yake. Sasa sababu kubwa ya story hii bwana ni kitu ambacho kimenikuta, jambo ambalo limenitokea, kitu ambacho sasa ninajutia yote ambayo nimeyafanya. Ni ya heri ningedai talaka ama ningeondoka nikarudi nyumbani. Lakini kilichonikuta, ndugu zanguni, nimekuja kuomba ushauri. Ninaomba ushauri na ninaomba kusaidiwa, maana sijui nitafanya nini. Maana sielewi nitafanyaje. Mahali nimefika hali yangu ni mbaya sana. Kiukweli maisha yalikuwa mazuri sana na mchepuko huyu ambaye nilimpata. Na mahusiano yetu yalikuwa ya chini chini. Na kama unavyojua mchepuko, kiukweli baada tu ya miaka 2 kuwa na huyu mchepuko, mume wangu akaanza kubadilika. Sijui ni aliachana na yule mwanamke au ni nini, lakini akaanza kurudisha mapenzi yake kwangu. Lakini mimi wakati huo mapenzi kwake yalikuwa hayapo. Nilikuwa tunatimiza wajibu wangu kwenye ndoa kama mke, lakini sikuwa kabisa na mapenzi na mume wangu. Sasa ikatokea nikawa na ujauzito. Yaani ujauzito huu mimi nikawa nina amani kabisa ni kwamba nimeupata kwa mume wangu. Kwa sababu nikapiga hesabu ya siku ambazo nilicheza, nikaona kiukweli kabisa hii mimba ni ya mume wangu. Kwa hiyo nikawa na amani kabisa, sikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana mimba hii ni ya yule mchepuko au ni ya nini.
Nikajua kabisa ni mimba ya mume wangu. Basi maisha yakaendelea. Kabeba mimba, nikabeba mimba mpaka nimefika miezi 9. Na kitu ambacho sikuambia ni kwamba katika ndoa yetu tumebahatika kuzaa watoto wa kike tupu. Mimi na mume wangu, yani tumezaa watoto watatu ni watoto wa kike tupu. Hatukuwahi kubahatika mtoto wa kiume. Na katika familia ya mume wangu bwana, ukizaa mtoto, ndugu, mawifi, mama mkwe watakuja, watamkagua mtoto kuanzia mguu, pua, macho. Yani watakagua kila kitu kuhakikisha kwamba kweli huyu ni mtoto wao ama si mtoto wao. Kweli bwana Mungu si asmani, nikafikisha miezi 9, nikaenda nikajifungua. Kajifungua, nikapewa taarifa ya kwamba nimejifungua mtoto wa kiume. Kiukweli nilifurahi sana ndani ya moyo wangu. Lakini kilichokuja kunikuta, ile nilaletewa mtoto wangu pap nimnyonyeshe, hamwezi amini, niliona sura ya yule mchepuko wangu. Kiukweli nilitetemeka, mwili wote ulipata ganzi. Nikawa ninapata mawazo mazito, nilipata uoga kiukweli. Na nikasema kama kweli mawifi zangu na mama mkwe akija kukagua watajua kwa kweli safari hii nilichepuka. Kwa hiyo nikawa nina huzuni japokuwa nimepata mtoto wa kiume, ndani yangu nikawa nina hofu na mashaka. Lakini vile ukaguzi wanavyosema sijui kukagua sijui nini, kiukweli hakukaguliwa, mtoto wangu hakukaguliwa kwa sababu ya ile furaha. Kwanza mume wangu alifurahi sana sana sana, akarudisha mapenzi maradufu ya vile ambavyo mimi nilitegemea. Kwa kuwa ni mtoto wetu wa kwanza wa kiume, mume wangu alifurahi mno mno. Alifurahi kwa namna ambayo sijawahi kuona kwamba sijawahi kumuona katika maisha yake yote akiwa na furaha namna ile. Inawezekana hata huko nje alipokwenda hakupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo furaha yake ilikuwa ni kubwa sana kwamba tumepata mtoto wa kiume. Na mimi kwa ajili ya uoga na ile hofu, kiukweli nilimwambia yule mchepuko kwamba nimepata mtoto, lakini huyu mtoto ni wa kwako, kwa sababu sura yake inaonyesha kabisa huyu ni mtoto wako. Sasa basi, kilichonileta hapa kwenu jamani, haya mambo ya mitandao, haya mambo ya mitandao, mitandao, mitandao. Kama mnakumbuka hapa miaka miwili nyuma iliyopita, kama miaka miwili, sijui mwaka jana, sijui mwaka juzi, Mama Dangote alitoka akaeleza kwamba yule Nasibu Abduli sio mtoto wa yule mzee Abduli tunayemuona, kwamba ni kijana wa mtu mwingine ambaye alimtaja yeye mwenyewe, sijui mzee Mnyange, sijui nani. Kwa toka kipindi kile hatukikaa tukati tunafuatilia ile habari, mume wangu akaniambia, akaniuliza, akaanza kusema inawezekana na mimi hapa nimepigwa, mtoto wangu mmoja hapa si wa kwangu, inabidi tuambizane mke wangu. Kiukweli mimi nilipata hofu, joto lilinipanda, nikawa ninacheka tu pale kimasiara, haiwezekani, haiwezekani, lakini ndani ya moyo wangu ninajua kwamba kitu anachokiongea ni cha kweli. Kwa hiyo nilipata wasiwasi mkubwa na nikashindwa nifanye nini. Roho yangu ilikuwa inasikia woga mkubwa. Hasa mbaya zaidi, toka kipindi kile mpaka sasa hivi ni miaka miwili sasa, huyu mwanaume ambaye alikuwa ni mchepuko wangu ananisumbua mno. Ananisumbua kwamba anamtaka mtoto wake. Anadai kwamba anamhitaji mtoto wake. Anasema kwamba yeye haelewi kitu chochote, anachotaka ni mtoto wake. Hataki kwamba baadaye mtoto wake afahamike ni mtoto wa baba mwingine. Yeye pindi atakapokufa akiwa hayupo tena, ndipo mtoto wake ajue kwamba yeye ndio baba yake. Niko njia panda wapendwa, niko njia panda. Sielewi nitafanyaje. Sielewi nitafanya nini. Nimejaribu kila namna kumtuliza kwa miaka miwili, lakini ninaona ninapofikia sina namna nyingine tena ya kumtuliza. Kwa sababu mwanaume huyu amekuwa akinisumbua na mimi ninakosa amani, afya yangu imedhorota, nina mawazo kila saa, nimekuwa ni mtu wa kushtuka shtuka tu. Mume wangu akiniuliza kitu ninashtuka. Yaani nina hofu, sijui nitafanyaje kwa sababu huyu mchepuko anapajua hadi nyumbani kwetu, anapajua hadi nyumba ninayoishi na mume wangu. Kwa hiyo ninawaza siku moja akija akapiga hodi akasema, Na mind you, kwa sababu huyu ni mtoto wa kiume wa pekee, mume wangu amekuwa akimjali sana. Amempeleka kwenye shule za international wakati wenzake wote walisoma shule za kawaida. Yaani ni kama mrithi wake, amemfanya kama mrithi wake, anampa maisha yale ambayo ni maisha ya tofauti, maisha ya upendeleo, maisha ya kwamba huyu ndio mtoto wangu wa pekee. Ninatamani kumweleza mume wangu ukweli, lakini naogopa kuipoteza ndoa yangu. Na natamani hata sijui hata nifanyeje kumpoteza huyu mchepuko. Natamani hata kuhama mji. Natamani yani hata tu mume wangu aseme tuhame huu mji, tutoweke, tuondoke mahali hapa, ili nikakae mbali, nipoteze mawasiliano kabisa na huyu mwanaume, kwa sababu amekuwa ni tishio kwangu. Kwa hiyo yani sijui nifanyeje. Nimekuja hapa ninaomba msaada, ninaomba ni ushauri, nikifanye kitu gani, kitu gani ambacho kinaweza kuokoa ndoa yangu. Kusema ukweli ninaogopa, ninaogopa sana kwa sababu ninajua hakika mume wangu ataniacha. Hata kama yeye ndo alisababisha nimefikia hapa, hata kama yeye ndo alikuwa sababu ya maumivu yangu, hata kama yeye ndo alikuwa sababu ya mimi kuwa hapa. Kiukweli ninavyofahamu nimeisha. Ndoa yangu imefika mwisho. Nina mawazo, nina majuto, sijui nitafanyaje. Ninaombeni msaada jamani wapendwa, msaada, mnieleweshe nitafanya nini. Najua nimekosea, msiniseme kwamba nimekosea, ndio nilikosea na nimeshatubu makosa yangu na sijui nitafanyaje kwa sababu sijui, sielewi. Na huyu mwanaume ni mtu pekee kwenye maisha yangu. Wazazi wangu walikwisha kufariki, nyumbani kwetu hakuna ndugu, niko peke yangu. Maisha yangu yote nimekaa na huyu mwanaume, ndio maana nilivumilia mateso yote nikijua sina mtu mwingine. Na mbaya zaidi, mimi ni mama wa nyumbani, sina kazi yoyote, sina biashara yoyote ya kusema kwamba itanisaidia mimi kuishi kama atanifukuza mimi na mtoto wangu, au atanifukuza mimi na watoto wangu, mimi sijui. Kwa kweli ninaomba msaada, naomba mnisaidie Tanzania wenzangu kunishauri nifanye nini, niende wapi ambako nitaweza kupata msaada tatizo langu.